On a point of order number 130 on responsibility of statements of fact. Is it in order for Mheshimiwa Mizi and Mheshimiwa Whip, where are you? Why are you hiding? Wametumia matamshi ingine haieleweki ya kwamba President Ruto alipata fertilizer kutoka Russia for free. For free. Can you substantiate or you withdraw your statement and apologize to the House? As a defendant of President Ruto, sitakubali. Sitakubali. Mr. Speaker, kindly rule.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. The honorable member.
Nani mheshimiwa? Si nilikwambia nafasi yako itakuja automatic. Sasa imekuja.
No, Mr. Speaker, I beg to differ with you. I don't stand nitoe mchango yangu ilhali nasimama kama ni kukosoa. Sitakubali mtu aseme kitu ambayo ni ya uongo and niwache aende naye. Siwezi. Mheshimiwa kijana yangu, it is good to be where your conscience tells you to be. I don't deny that. But get me right. Ile kitu baba yako anakuambia, akikwambia kijana yangu usifuate njia, ukifuata utakutana naye. What do I really mean? Kenya sisi wageni. Mambo ya mbolea kutoka Russia was in public domain then. Wakati hiyo mbolea ilikuja. Siwezi fuatilia hizo, si kuweka hiyo clip niweze kukutolea. Na we kusimama hapa uanze kunidanganya somebody like me, that one is no. Absolutely no. Na ndio kwa maana nimesema mimi hata William Ruto kama angekaa hapa, I could have told him. Because unajua hakuna haja tudanganyane. Juu unaona mheshimiwa hapa anasimama anatuambia ati kama sisi kama wengine hawajui mambo ya fertilizer. Well, and that's why nilisema kwa wale wenye wamewahi deal na fertilizer watuambie ukweli ni wapi. Na kwani wale watu wa Kakamega wale si wakulima wenye walikuwa wanasema jameni, tumeletewa nini fertilizer fake? Okay, mbona kama we unanikanya hapa, mbona hukuenda kuwakanya? Mbona hukuenda kuwakanya pale? Na lingine, kuna mwingine anasema ati hiyo ilikuwa ya county. Ya county kama ni ya county, waziri national government, waziri alikuwa mbona alikuwa na parade watu wa nini, wa caps na water. Unataka kutuambia nini? Fellow member, let's be serious with our country or else we are doomed.
Wabunge oye! Wabunge oye! Haki ya Mungu kimelamba, leo kitamuramba Ruto, haki ya Mungu. Unajua, wacha tuambiane ukweli. Hatuwezi kuwa hapa hivi, and I've always told you guys, as long as sisi kama raia tutakuwa watu wa kufuatilia maneno na kuongea maneno yale ambayo yatatusaidia sisi, tutaishi kukanyagwa na serikali yoyote ile itakayoingia. Leo natarajia watu wote wamechangamuka. Mtu kama huyu anasema ni wa Kakamega na anatetea William Ruto. Unamtetea ukisema nini ndugu yangu? Wale ambao wamesambazwa na wakapewa mbolea fake ni watu wa kwenu. Sasa watu wa kwenu wakikuangalia saa hizi wewe unasimama kutetea mtu ambaye amewapatia mawe, watakufikiria na njia gani? Wabunge, wacha niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu anaweza akatetea William Ruto saa hizi kwa sababu kile kitu kimefanyika kila mtu ameona. Wanaosema ya kwamba mbolea ni feki si sisi, wanaosema mbolea ni feki ni watu wa standards. These are the people ambao wanasema mbolea ni fake. Watu wa Kenya Bureau of Standard ndio wamesema ya kwamba mbolea ni mbaya. Ya Na mbolea ambayo ni chafu. Na watu wa KEBS wenyewe wakasema ya kwamba hii kitu ni mbaya. Madam wa KEBS mwenyewe akaulizwa, akaitwa kwa bunge, akasema ya kwamba mbolea ile ambayo iko pale ni mbolea ambayo imesimamishwa kwa sababu ni feki. Mbolea ilitoka wapi? Wacha tuseme kitu kimoja ndugu zangu. Kabla ya mbolea kufika kwa kaunti ilikuja ikiwa imekuwa purchase na serikali ya nchi ya Kenya. Serikali ya nchi ya Kenya ilipoleta mbolea, mbolea ikasambazwa kwa NPB, NCPB. Kwa hivyo NCPB haingepokea kitu ambayo imetokana na county, ilipokea kitu ambayo imetokana na serikali kuu. So ukikuja kutuambia hapa tulaumu NCPB, haujui chenye unatuambia ndugu yangu.
Malizia tafadhali.
Haujui chenye unatuambia.
Malizia, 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 malizia.
Mr. Speaker, wacha niseme nikimalizia hivi. Wacha nimalizie nikisema hivi. Wacha nimalizie nikisema hivi Mr. Speaker. Yule ambaye anajaribu kutetea Mr. Ruto kwa sababu ya mbolea, si mbolea peke yake amemess. Mr. William Ruto alimess masomo ya watoto wetu. Saa hizi watoto hata hawajui wanaelekea wapi. William Ruto alimess. William Ruto amemess. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Defend me, Mr. Speaker. Defend me, Mr. Speaker.
Order, tafadhali, order, order, order. Order tafadhali.
Mr. Speaker, mambo ya housing tunayoongelelea saa hizi, tumeletewa kitu ambaye hata ina mpangilio.
Kaa chini kwanza, kaa chini.
Mr. Speaker, hatuongei mambo ya fertilizer peke yake, tunaongea mambo ya serikali ambayo imefeli, ambaye mambo saa hizi ya nyumba tumeletewa kitu ina mpango, itaanza kukatwa, hatujui inakatwa ikipelekwa wapi.
Okay, sawa. Sawa sawa mheshimiwa. Unajua unakaanga mbali maeneo ya bunge. Uko na mambo mengi lakini wachia hapo. Gereza kuja. Mimi nawapanga, najua vile nitawapanga. Wachia hapo tafadhali. Mheshimiwa, salamia hawa wenzako wabunge wenzako. Unajua, ngoja kwanza Gereza. Unajua hii bunge mimi ndio najua hawa watoto wangu vile naweza wapanga. Kuna mtu anaweza ongea hapa hata 5 hours na hutachoka. Na kuna mwingine akikuja hapa unachoka haraka. Huyu anaweza kukuongea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na anamwaga material. Haya Gereza, tafadhali dakika moja ama mbili. Sawa sawa sawa.
Wabunge hoi. Kwa majina kamili mimi naitwa Robert Ngeresa Waru, mtetezi wa wanyonge. Kama serikali imemesi kwa mbolea, kwa wale ambao wanatetea serikali, na serikali ni William Samoei Ruto, mambo ya mbolea huwezi ikakuja kutoka ng'ambo kama serikali haijui. Huyu William Ruto tangu kampeni ya 2022 alisemekana ni mkora, bado anamekuwa ni mkora. Saa hii ameona watu wamefuna, tena anataka watu waanze kulia zaidi ya kuja na mbinu ingine ya kuja kuleta kusaidia hili. Kama mbolea ameleta ni mawe, mwenye amethibitisha ni kutoka Kakamega. Wamesaa sema mbolea ndio hiyo mawe. Mbona hajazungumza kama mwingine anakuja hapa kutetea eti hiyo wapi evidence? Mbona hajaenda hapa aulize hiyo evidence iko wapi? Sababu mbolea iko hapo ni mawe. William Ruto ni mkora. Amechezea Waluhya, atachezea Wakale mahali kilimo kinafanywa. Hili walale flat. Ndiye akuje na mbinu ingine mpya ya kupeana chakula ili wamsapoti next round. Lakini hii tuko macho.
Sawa Gereza.
William Samoei Ruto umeharibu kila kitu. Hakuna mahali regime yenye iko 100%. Wewe uko negative, negative, negative. Tunakuambia hadharani. Mimi nakuambia hadharani. Tunakuongoja 2027. Yule ambaye atajitokeza, huyu ndio tutamwagia. Hatutaki kujua yeye ni mnyonge kiasi gani. Kura yetu itamwagika hapo 100%. Thank you very much.
Okay, shika hizo mic kwanza, shika hivyo. Nani Biko? Naomba utatuletea mwangaza hapa tuende mpaka saa 3. Juu naona wabunge wako wengi wanataka kujadili mjadala. Si hapo iko sawa? Huyu ataleta hapa taa, tuendelee mpaka saa 3. Sawa sawa. Lakini saa ya kwenda mtanipea security juu natoka mbali. Okay.
Nikimalizia, namalizia kwa sekunde.
Malizia haraka haraka.
Mimi naendelea kubweka. 2027 mimi ndio naangalia Kimondo hapa.
Kwa hivyo ndugu zanguni, mjitokeze, endelea kunifanyia campaign. Mimi nalia zaidi na walililia na nawatetea. Hakuna mtu mtetezi kama mimi. Saa hii mnajua naindwa indwa, lakini hata wakiniinda kuna wale wenye wanajua hiyo story, lakini niko protected police officers sababu natetea wanyonge.
Okay, sawa. Okay. Okay.
Kwa hivyo thank you.
Okay, shika hizo mic kwanza.
Nimesika.
Tutaenda hivi. Huyu sasa ni Azimio, si ndio? Nitakuwa na mix. Na kama sija mix mwingine hapo, nataka kutambua tuko na speaker wa Kenya mzima. Unajua akitoka maeneo ya bunge, kuna siku pia nitasimama hiyo kiti. Baada ya kumaliza tamu yangu ya uongozi hapa, nitasimama hiyo kiti yake. Kuja haraka rafiki yangu. Lakini nakupea tu dakika 2. Si unaona motion iko moto. Dakika 2.